Huwezi ukajua kikao kitasema nini, kuna nini, mtajadiliana nini, lakini nasema tusubiri kikao then tutajua nini litakalojiri.
Kikao kinaweza kikabadilisha msimamo wenu?
Siwezi ku predict kitu, lakini naomba kwanza kikao tukaongea na mheshimiwa waziri tuone nini kilichopo, then
Lakini unafikiri mtafikia mwafaka kwa mustakabali wa maendeleo ya soka Tanzania?
kila mtu ana jambo, ana nia njema, hamna mtu mwenye nia mbaya. Kwa hiyo tupeni muda tukaongee, tukamsikize mheshimiwa waziri anasema nini, basi tutaangalia kitakachotokea.
Basi ukitoka bwana, kila la heri.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Mguto akiwa amewasili.
Marhaba, salama.
Salama, habari ya asubuhi.
Safi tu.
Uko tayari kwa mkutano naona?
Ndio kama unavyoniona.
Sio?
Watanzania ndio
Sio, uko tayari kwa mkutano na waziri?
No comment.
Labda wewe ndo
msimamo wenu kama Young Africans utaendelea kule ni ule.
No comment. No comment.
sio,
Unatarajia nini kwenye kikao?
No comment, sir.
labda sio wewe ndo unayeongoza secretariat ya klabu ya Yanga. Labda ujumbe ni upi?
I have no comment.
Mashabiki wa Yanga watarajia nini?
I have no comment for now.
Yeah.
Until
Gari inayoingia hivi sasa ni gari ya Engineer Hersi Said akiwa pamoja na makamu Arafat Haji kwa ajili ya kusubiri shauri hili.
Salama.
Upo? Mambo yanakwenda.
Salama.
Karibu uwanja wa Benjamin Mkapa.
President, vipi? Yanga Bakari. Mwamba kutoka kanda ya Ziwa.
Karibu sana shehe. Mwamba kaingia da.
Alhaji vipi? Mheshimiwa, uko vizuri?
Ya, safi bwana.
Mambo zaidi? Safi. Upo. Tunaendelea. Andre. How is Dola? Everything good?
Yes, thank you. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yes, thank you.
President, karibu uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nashukuru jamani, nimekaribia.
Labda tujue utayari wako juu ya huu mkutano ambao umeitishwa na waziri.
Kwanza ni heshima kubwa kupata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Waziri na tumeitikia wito. Kikao kilitakiwa kifanyikie Dodoma, baadaye tukapewa maelekezo kitafanyika hapa. Kwa hiyo tumekuja kusikiliza yale ambayo Mheshimiwa Waziri ametuitia.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni siku nzuri baada ya kutoka kwenye kikao. Kama kutoka kuna sababu ya kuzungumza, basi tutazungumza. Lakini tumeitikia wito wa serikali, tumeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri. Naamini kutoka kuna mambo mazuri. Asante.
Wakati kila la heri.
Asante.